Lenye nguvu litajwapo pepo
Naitwa Singo Lema. Katika kipande hiki cha sabuni nilikichukua kanisani muda wa saa 10:30 nikaoga. Baada ya kuoga nikalala kitandani. Hicho chumba changu dirisha limeelekea nje. Baada ya saa 11:30 nikaamka, nikachungulia kule nje. Kuchungulia nje nilikuwa na jirani anaitwa Mama Laila. Jirani naye tu tunaangaliana milango. Hata nikiamka asubuhi namsalimia, Mama Laila umeamkaje? Sasa hiyo saa 11:30 baada ya kuogea kipande cha sabuni, saa 11 nikakuta huyo Mama Laila na mjukuu wangu. Mjukuu wangu ameelekea upande wa juu, naye Mama Laila ni upande wa chini, wanaangalia na macho hivi. Na huyo Mama Laila amechora kiboksi chenye pembe nne. Ile miguu ya mjukuu wangu ameiweka kwenye kile kiboksi, wanaangalia na macho. Anamwambia mjukuu wangu niangalie, nikasie macho, na mimi naona, nikasie macho. Nikasema sasa Mungu wangu asante, umenionyesha ule mchawi anayeroga mjukuu wangu. Na kwanza safari ya kwanza wiki iliyopita mtoto alikuja amepakwa dawa ya masisi kwenye kope za macho. Nikamwambia Mungu, na kuomba unaonyeshe huu mchawi anayeroga mtoto wangu. Baada ya kwenda kuogea kipande cha sabuni, kwanza saa 11:30 baada ya kuogea kipande, kuchungulia njiani nikakuta wanaangaliana na mjukuu wangu. Hata kuchora anachora na muangalia. Naangalia kwa sababu nilimchora kwenye dirisha. Basi nikatoka nje, nikasema ni nani, ni mambo gani unamfanyia mjukuu wangu? Ni mambo gani? Ananiambia mambo gani? Hiki kiboksi umechora na kuweka mguu na mjukuu wangu anaweka mguu kwenye mchoro, kwa nini unafanya jambo gani? Naambia sijafanya kitu. Basi wale majirani wakaja wote, wakaona ule mchoro aliochora pembe nne na mjukuu wangu ameweka mguu hapo. Basi mimi nikazivunja hizo nguvu kwa jina la Yesu, na akaondoka kwa hela zake.